Nini kifanyike ili isitokee kwa mtu yoyote? Pia umegusia swala la katiba na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amewahi kuzungumza kuwa swala zima la katiba mpya na analifahamu na pengine utafika wakati wake. Sasa kama iwapo pengine akaanzisha huu mchakato wa katiba mpya, wewe ungependa bunge la katiba liweje kwa mtazamo wako?
Nashukuru, hilo ni swali zuri sana. Bunge la katiba huwa linaundwa, mara nyingi linachaguliwa, na kazi yake inakuwa ni kazi moja tu, kutunga katiba mpya. Wakishatunga hiyo wanakuwa disbanded. Sisi tumekuwa na utamaduni wa chama kimoja, actually ilianza na chama kimoja, wa kutumia bunge hili tunalolichagua la kawaida hili kutunga katiba mpya. Bunge hili limechaguliwa kwa mujibu wa katiba hii ya sasa. Haliwezi likaiua, haliwezi likaibadilisha likaleta katiba nyingine mpya kabisa. Naweza likaifanyia marekebisho hapa na pale, lakini haliwezi likatunga katiba mpya. Na hili ni bunge la CCM na limekuwa la CCM na kabla na la tano kabla ya hapo miaka yote hii. Hii katiba yetu ni katiba essentially ya TANU na CCM. Sasa ili tupate katiba mpya kweli, lazima utaratibu wa kuitunga vile vile uwe tofauti. Sasa bunge la katiba lipatikane kutokana na makundi mbalimbali yanayotengeneza hii jamii ya Watanzania. Nina maana vyama vya siasa, taasisi za kidini, vyama vya wafanyakazi, vyama vya wakulima, wafanyabiashara, wanafunzi, wanataaluma mbalimbali, makundi yote yanayotengeneza Tanzania yashiriki, yapate uwakilishi katika hilo bunge la katiba. Ukifanya hivyo, then unaweza ukasimama na kusema hii katiba inawakilisha kauli na matamanio ya kila segment au kila kundi la jamii ya Watanzania. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo mimi nafikiri ni njia bora zaidi.
Na ungetamani huu mchakato ufanyike kwa kipindi gani?
Kwanza nasema hivi, nafikiri ni vizuri mkafahamu vile na wasikilizaji wako wakafahamu kwamba haya maswala tunayajadili sasa hivi ni maswala ambayo tunayazungumza pamoja na Chama cha Mapinduzi pamoja na serikali ya nini ya Rais Samia. Haya nayokuambia mimi ni sehemu tu ya mapendekezo yetu.
Naam.
Kwa hiyo tumeweka na time frame vile vile. Tumeweka ratiba ambayo kama ikikubaliwa, kama tukikubaliana, tunaweza tukapata katiba mpya kufikia mwaka 2024 kabla ya uchaguzi wa 2025.
Kabla ya uchaguzi wa 2025.
Sasa katiba mpya huwa, kama ni katiba mpya kweli, huwa inabadilisha nchi kabisa, inabadilisha mfumo mzima kabisa wa nini wa utawala. Sasa namna ya kuitekeleza haiwezi ikatekelezwa ndani ya mwaka mmoja au miwili au pengine mitatu. Kwa kuna kuwa na ratiba ya utekelezaji wa katiba. Ukiangalia rasimu ya Warioba, ile rasimu aliyotengeneza Warioba, aliweka na ratiba ya utekelezaji. Nafikiri ilikuwa ya miaka kama 4 hivi. Ndani ya hiyo miaka 4, taasisi mpya kwa mfano zinazotakiwa zianzishwe kwa sababu chini ya katiba mpya zinaanzishwa. Sheria zinazohitaji kubadilishwa au kufutwa kabisa zinabadilishwa au kufutwa kabisa. Sheria mpya zinazohitaji kutungwa ili kutekeleza katiba mpya zinatengenezwa, zinatungwa. Watu wanaohitajika kujaza nafasi mpya ambazo zinatengenezwa, watu wanaohitaji kuondolewa kwenye nafasi ambazo zitaondolewa. Kwa mfano, nikupe mfano tu.
Mfumo wa utawala tunaopendekeza sisi hautakuwa kabisa na wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, hawa watu wa kuteuliwa teuliwa hawa ambao hawana basically hawana kazi yoyote zaidi ya kupiga jaramba la CCM. Sisi sasa kiongozi yeyote wa kisiasa lazima atokane na kura za wananchi. Unanifahamu? Sasa ukisema kwamba kusiwe na wakuu wa mikoa wala wa wilaya, manake ni swali ni je, kunakuwa na mfumo upi wa nini?
Wa mikoa, wa wilaya, wa uongozi.
Wa uongozi wa kisiasa. Na sisi tumependekeza kwamba kuwe na uongozi tunaoita mfumo wa majimbo. Kumbuka tulikuwa na majimbo wakati wa ukoloni. Majimbo ni kitu cha kawaida kabisa katika nchi za kidemokrasia. Tumesema kwamba tuwe na mfumo wa majimbo. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba viongozi wote watakaoongoza hayo maeneo ya kijiografia yanayoitwa majimbo watakuwa ni watu wa kuchaguliwa na wananchi wenyewe. Kwa hakutakuwa tena na rais kuteua mkuu wa kitu hiki au kile, anaenda kutawala wananchi wakati wananchi hawamjui, yeye mwenyewe hawajui, hawajibiki kwao, hawana namna yoyote ya kumfanya. Unaelewa? Kwa ni mfumo ambao ni wa kidemokrasia, unarudisha mamlaka kwa wananchi. Sasa yote hii kuutekeleza
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.